Hello? You see God when he came to speak to humanity, he used the language of humanity. Hello? Just what we do to express what is in heavenly places. He used what we normally do. The language which we can understand. The language of men. He uses that language of men. Like what he says, the kingdom of God is likened like 10 virgins. What we do here, what we prepare for the bride and the bridegroom. You think in heaven there's marrying and getting married? I pity some people. Hallelujah. They say, I'm married to Christ. I say, hey, why? What the hell? You are married to Christ. Even Christ is not your brother. You are married to him. So he has married you. Say, those are teaching aids, bwana. Those are the teachings of the language of men to understand what God wants us to be. Hallelujah. But you cannot be married to Christ Jesus. Jesus Christ is our brother. We are children. He is the firstborn. And he said in heaven there's no marrying or getting married. Hallelujah. Those are things of here earthly. So he picks things of earthly to express how heavenly things are. How you prepare here for marriage, then we prepare ourselves for things of heaven. Then we take things how we prepare here, we say the heaven is like this. No. No. Hallelujah. Those are teachings so that we understand. We prepare ourselves. If we prepare for the bridegroom, then we prepare to be with Christ Jesus. Hallelujah. Hello. Eh? Mbona watu wanashangaa? Ati nimeolewa na Yesu Kristo. Oh, sijui. Acheni story. Hiyo ni mafundisho tu ya hapa jamani. Tulisema tuko ni mafundisho ya hapa hapa. Amen. Mafundisho tu ya hapa hapa. Usije hiyo ni ya hapa hapa tunafundishana hapa hapa. Alitoa mifano ya hapa. Kwa sababu akitupa mifano ya kimbinguni hatutaielewa, hatuko huko. Kama si kweli? Akitupa mifano ya kimbinguni itakuwa ni ngumu kuielewa. Ni yule aliyetoka huko mbinguni akashuka hapa atumie mifano ya hapa kutuelezea mambo ya kule alikotoka, ili tuelewe. Kama kuna preparation, tujitayarishe kama vile tunajitayarisha katika mambo ya hapa, tuwe tunajitayarisha katika mambo ya kimbinguni. Hallelujah. Lakini sio hiyo ati ndio subject matter. Hapana. My friend, si ni ukweli wa mambo? Si alisema mti hujulikana kwa matunda yake? Si ni kweli? Na utatafuta mti mkorosho ama mwembe ama mchungwa. Mti ni wewe. Hello? Kwani wafikiri ni nini? Wafikiri ni mti ambayo iko mashambani? Wewe ndio mti bwana. Na John the Baptist akasema shoka limewekwa chini ya mti. Ule mti usiozaa kulingana na ile tobo umepata ukate. Wafikiri ni miti kule mashambani? Ati ni mwembe. Ni wewe. Kwa sababu mti mwema hutoa mema. Mti ambao umebadilishwa, umepandikizwa kwenye mzabibu wa kweli, hutoa zabibu za kweli. Si ni kweli? Mimi na wewe ni mti. Sasa basi, wana wa Mungu wamepewa majukumu ya kufanya. Namalizia hapo. Imagine ulimwengu mzima unataka uone wana wa Mungu. Hello. Hebu inua mkono kama wewe ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Sasa Yesu Kristo alipokuja katika mwili, alikuja kufungua waliokuwa wamefungwa. Alikuja kuweka huru. Alikuja wale waliosetwa wawekwe huru. Wale waliokuwa wamedanganywa wapate ukweli. Wale ambao wameonewa wapate haki zao. Haleluya. Na mwana wa Mungu akija ni nuru, kwa sababu huja na ukweli wa Mungu. Nasi tukiwa wana wa Mungu tutumie hiyo kueneza hiyo injili ya Bwana Yesu Kristo.
Ili watu wafunguliwe kutoka katika minyororo ya uongo mahali fulani, wawekwe huru waweze kuona, wafunguliwe waweze kuona haki ya Mungu, wafunguliwe waweze kuona ukweli wa Mungu. Haleluya! Wafunguliwe waweze kuona kwamba hakika Mungu ni Mungu mmoja, waweze kuona kwamba si watatu wanafanya kazi kwa pamoja, ni mmoja ambao anafanya kazi kulingana na nafasi yake. Akiwa kuja kama mkombozi, anafanya kuwa awe Mungu mkombozi akiwa katika mwili. Sio wengine ni watatu, kuna mmoja yuko pale. Hapana, ni yule yule. Tumeambiwa mighty God in reconciliation, everlasting Father coming to reconcile man to himself, so that we don't see the Trinity. We see only one God in performance, in all parts, for him to be glorified. Hallelujah. Watu wanasema oh, wanazungumza. Nawaambia sasa Mungu is almighty. You want him to speak in a language of a singular form? Umewashangaa. Yeye Mungu ni almighty, wataka azungumze singular form. Oh, mbona akazungumza in plural? Yes, he is God, he is almighty. Alikuwa na yeye wakiweka sayari, sijui wakiweka nini. You have to be very careful. Hallelujah. It's only one God and him to be worshipped. That him who was manifested in Christ Jesus, when he came to do what we call reconciliation, to pay the debt. Hallelujah. That's why he came as a man. That's why he came to shed the blood. That's why he came walking and speaking as God. When he spoke, that what he has spoken was more powerful than ever existed man spoke. So ni kweli? Yes, it's the same. So he changes not. So he cannot be given a, what? Those are titles of God, but he's one and the same, and him only to be worshipped. Hallelujah. So we are children of God. We have to propagate that. Even Jesus said, oh, Israel, no, your God is one God. He spoke. He is being the word. He spoke. Hallelujah. But people turn around and bring their part of religion in the gospel. And the gospel is the good news which has brought us to the light. Because it is the light. It is the light. Hallelujah. Amen. Yes, that's where we are. The whole world is groaning to see the children of God so that they can work. You see what? Where I am. Watu wanataka wafanye kazi hata pale nimefungua hiyo workshop. They want to work there. Because there is favor. You work where a son of God is, there is a little favor. There's a bit favor. There is mercy there. There is tolerance. Because you are a child of God. Huwezi kuwa rafu, wewe ni mwana wa Mungu, utakuwa kidogo unatulia kwa sababu aliyoko ndani yako anakuongoza. Hello? Wewe unataka kuniambia mwana wa Mungu uwe rafu? Sasa ukiwa rafu mwana wa dunia atakuwa vipi? Hata ukiwa rafu, hiyo rafu yako ina kiasi, kwa sababu umepewa kiasi ndani yako, si ni kweli? Ndio utakuwa, lakini uko na kiasi. Umepewa, uko na speed governor. Hallelujah. Ile speed governor, the spirit of God, it is the one which leads you. Hallelujah. A little bit you say, oh my God, you rectify. Hayo ndio dunia inaangalia hao wana wa Mungu. Wako wapi ambao wako na neema kidogo? Kwa sababu huko nje wamenyanyaswa vya kutosha. Haleluya. Huko nje wameambiwa panda ubarikiwa, amepanda hajabarikiwa. Wewe unamwambia, huyu Mungu ambao unamjua nitakuelezea, yeye ana baraka zote na anapeana bure. Muamini tu atakutengenezea njia. Haleluya. Hataki utoe nini? Kwani ulipopewa ulitoa kitu ndio ukapewa? Si ulipewa tu hivi hivi. Sasa wewe mbona utoe ndio upewe? Ndio, ukweli ndio huu, anapeana bure na hizi zote zitakufuata kwa sababu ni zake. Hallelujah. So the children of God, we have a work to do. Sababu Yesu mwenyewe amesema nimewatuma. Alitumwa, ametutuma na sisi. Katika John 17 11 there. Hello. We are protected.
By his name. Hebu twende tumalizie hapo. John 17:11. Let's see what does it say. John 17. And now I'm no more in the world, but these are in the world. Yeah, we are here. Si ni kweli? We are here. And I come to thee, Holy Father. Keep through thine own name those whom thou hast given me, that they be one as we are one. Ndio? Inasema hivi. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa. Jina lake alilopewa ni nani? Si ni Yesu? Kwa jina lako ulilonipa. Kwa hivyo jina la Yesu lilikuwa ni jina la Baba. Si ndio? Si ndio jina la Mungu? Ama nyinyi mwaonaje? Si ni kweli mama? That name is the name of the Father. And who is the Father? The Father is the Spirit. God is the Spirit. So that name was given. That's the name of that Spirit which was in Christ Jesus, which is the Spirit of Father. Hallelujah. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. It's only one. Hallelujah. Nilipokuwepo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Very specific. Hasemi jina lake. Si ni kweli? Si mnaona vile yuko? Kwa hivyo huo mwili wa Yesu, huo mwili wake haukuwa na jina. Mwili wa Yesu Kristo ilikuwa ni mwili wa sadaka. Ni mwili uwe dhabihu. Ni mwili utoe, yani uwe wa kupelekwa pale msalabani. Ni mwili mtakatifu uweze kuleta wa kupatana na mwanadamu. Haleluya. Bali jina lililokuwa pale ni jina la Baba. Na tunajua Baba ni nani? Baba ni Roho. Sema sema huko. God is a spirit. So that name was that name of the Father. That Jesus, that name which was given, is the name of that spirit, that everlasting Father, that King of Kings, that Prince of Princes. Jina lako ulilonipa nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule tu ili andiko liweze kutimilika. Hallelujah. So that name is the name of our Father, is the name of our God, who is a spirit. And that name is the one which protects us. So we are protected in this world because we have a powerful name which is in us. Which is in us who have believed the word spoken by our Lord Jesus Christ. Then we are saved. Come what, come whatever. It doesn't matter. Hallelujah. Because of what? Let me finish by saying, because we have been given the keys of the kingdom of heaven. God bless you. Hallelujah. Hey. Yaani pia hakutaka atufanyie spoon feeding. Sisi tunaitanga spoon feeding huko. Kupewa gomba. Gomba tumepewa tu tuchague uzima. Hallelujah. Lakini mengine kupewa funguo, fungua Bwana. Kama huwezi kufungua, muulize Bwana, sasa hapa ni funguo gani ambayo nitafungulia hii? Hapa nataka kufungua. Sasa ni funguo gani? Naona nina funguo hapa nyingi. Ipi ya kufungua hapa njia niweze kutoka? Kwa sababu nimeona kumewaka sana hapa, noma. Nakupatia funguo, fungua, unapita. Unasema, kama siwe Bwana kunionyesha hii, ningetoboa kweli, ningekuwa nimemalizika. Haleluya. Wana wa Mungu ni wana wamebahatika katika ulimwengu huu, kwa sababu ni wana wa sifa za Mungu. Bwana wabariki sana. Karibu brother. God bless you much.